Sisi kwa upande wa Chadema haturiziki. Tunatumia reference ya mikoa mbalimbali ikiwa Katavi, Kigoma, Kagera na Geita ambako zoezi hili limeanzia. Tumeona mapungufu mengi sana. Kwa mfano, kumekuwepo na mapungufu ya viparata, kumekuwepo na upungufu wa mashine zinaharibika tangu siku ya kwanza, mashine inaharibika, lakini pia kuna rafu nyingi ambazo zinachezwa na viongozi wetu. Ukitazama sheria ya uchaguzi namba 7 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya rais wa bunge na madiwani ambacho kinakataza baadhi ya makada au viongozi wa vyama vya siasa kushiriki katika kuandikisha daftari hili. Lakini tumeona wenzetu wa chama tawala CCM, makada na viongozi wao wametumika sana katika kuwa maafisa waandikishaji, jambo ambalo linaleta madhara sana kwa upande wetu. Mfano kata ya Kabindi, Biharamulo, tumeona baadhi ya mawakala wetu wakinyimwa vitabu vinavyotoa maelekezo ya kusimamia kama mawakala, lakini pia tumeona baadhi ya vituo mawakala wa CCM wakiingia pasipokuwa na viapo vyao. Kwa hiyo automatically zoezi hili sisi haturidhiki nao. Tunaona kama vile tume haijawa na maandalizi mazuri na inapaswa kutafakari na pengine iongeze muda wa kuboresha daftari, badala ya wiki moja ziwe angalau hata wiki mbili.
Jiografia ya Ukerewe kwa kweli kwa siku 7 haiwezi ikajitosheleza, kwa sababu kama tunafahamu Ukerewe ina zaidi ya visiwa 30. Kwa hiyo vinavyokaliwa na wanawake na watu ni zaidi ya 15. Kwa hiyo kutoka visiwa vingine kwenda kingine inaweza ikachukua umbali wa masaa 7, na upatikanaji wa usafiri inaweza ikawa ni changamoto, lakini na namna ya kuwapata wanawake ambao ni wachuuzi wa mazao ya samaki kule ambako wako bize sana katika shughuli hizo zao. Na wasiwasi wangu mkubwa kwamba tutaliacha kundi kubwa ambalo ni wanawake, kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya 2022 idadi kubwa kwa wakazi wa Ukerewe ni wanawake. Kwa hiyo nina wasiwasi tutawaacha hawa wanawake nyuma, kwa hiyo hawatapata haki yao ya msingi kwanza ya kuboresha taarifa zao, kwa sababu tukumbuke kuna wengine wamehama aidha kutoka sehemu moja kuja nyingine, na kama tunavyofahamu kisiwa chetu kinafanya biashara sana sana ya samaki. Kwa hiyo wanawake wengine wametoka aidha Ukerewe wameenda visiwa vingine ambavyo viko karibu na Bukoba au ambavyo viko Mara. Kwa hiyo inaweza ikawanyima haki yao ya msingi ya kuboresha na hatimaye ya kupiga.